Amefanya kazi, amefanya kazi, na wanaomwonea wivu Jacqueline ni ushamba tu. Huo ni ushamba tu. Badala ya kumwombea Jacqueline Mungu ampe maisha marefu kama walivyosema viongozi wa dini, ili aendelee kuwanufaisha Wanaruvuma. Watu wanamwonea wivu, ni ushamba tu.
Yamesemwa hayo wakati wa zoezi la ugawaji wa vitu mbalimbali kama vile mashine za kushonea nguo yaani cherehani, mitungi ya gesi, mifuko ya simenti yaani saruji, mashine ya kukamulia alizeti ambazo zimetolewa na mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jacqueline Msongozi mbele ya mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Taifa Mama Mary Chatanda katika ukumbi wa Bomba Mbili wilayani Songea mkoani Ruvuma.
Kwa hiyo nimegawa katika kategori tatu. Leo hii utawakabidhi mamalishe majiko 100, lakini kesho pia nitakuwa na activity nyingine. Kuna kundi jingine litakabidhiwa majiko 100, na baada ya siku 6 au 7 tutakabidhi tena majiko 300. Naomba uniamini Mheshimiwa Mwenyekiti, sijawahi kukuangusha. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na kugawa mashine pamoja na cherehani pamoja na ng'ombe, majiko ya gesi, pia leo nitagawa simenti mifuko 250. Mifuko 250 hii, moja, kigango cha Mtakatifu Ambrose Ruhila mifuko 20. Kanisa hilo. Lakini mbili, kigango cha Moyo Mtakatifu wa Yesu mifuko 30. Kanisa hilo. Tatu, msikiti wa mtaa wa Mtakuja Bomba Mbili mifuko 20. Nne, kituo cha afya Msindo mifuko 40 na Mtumbo hiyo. Tano, sekondari ya Bukimwa Ligela mifuko 50. Sita, kituo cha afya Mkongo mifuko 20. Saba, sekondari ya Rwegu Litola mifuko 20. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi changamoto nilibaini pale nilipokuwa nimefanya ziara kwenye maeneo hayo, niliombwa kuchangia kiasi hicho cha mifuko ya simenti. Lakini pia leo nitakabidhi mikeka kwa misikiti minne. Kwa hiyo misikiti minne hiyo tutaiainisha wakati tunagawa. Bahati nzuri viongozi wetu wa dini wako hapa, naomba msimame. Asante sana, makofi kwao. Lakini pia kakaangu Father Roger, rafiki yangu sana, sio kwa sababu rafiki yangu sana ndio maana nimekusahau kwenye itifaki. Karibu sana, na kaka Justin karibu sana, mchungaji wetu. Mungu awabariki sana.
Aidha, mgeni rasmi amewataka kina mama wajitume kwa bidii na wasikate tamaa na kutunza vitu hivyo ili viweze kuwapatia manufaa kwa kujiinua kiuchumi.
Niwasihi wanawake wenzangu, mjitume kwa bidii, mwache kukata tamaa. Mmepewa mashine, jitumeni kwa bidii. Mtakapopewa fedha za kukopeshwa, jitumeni kwa bidii kwenda kufanya kazi ili kusudi muweze kuzalisha na muweze kukidhi haja ya Msongosi anayoitaka kwenu nyinyi wanawake kujiinua kiuchumi. Hali kadhalika kuna vikundi ambavyo vitapewa cherehani 700 mbali na cherehani 500 ambavyo vilikwisha tolewa. Niwaombe kutunza mashine hizo na cherehani ili viendelee kuwapatia manufaa ya kujiinua kiuchumi. Waswahili wanasema kitunze kidumu. Mmepata mashine, mwenyekiti kasema cherehani wengine wanauza. Sasa Msongosi, Ofisi yako iweke utaratibu, unagawa vifaa hivyo, ni vizuri ukawa na utaratibu wa kufuatilia, kutaka kujua, je, vinafanya kazi iliyokusudiwa? Sio umegawa basi wanaondoka ndio wanakwenda kuuza. Ukiona ameuza mwambie rudisha mcherehani yangu nikampe mwenzako ambaye ana uhitaji. Hiyo inaitwa potelea mbali, hawezi kukufanyia chochote, sio yeye, sio barabara kwamba utakosa kushindwa kupita. Umefanya kwa makusudi kumwezesha ili ajiinue kiuchumi na aweze kuinua familia. Yeye anakwenda kuuza mashine, anaenda kuuza cherehani? Hapana, umewaacha baadhi ya wengine ambao ungeweza kuwapa. Ni vizuri mkawafuatilia. Yule atakayeuza arejeshe mashine.